Tena afande.
Achia chuchu kwa ushahidi, shika chuchu hivi.
Sirudi tena.
Shika chuchu kama unanyonyesha.
Nimeona hii video ya Yombo Dovya. Kwanza niseme wazi kwamba nimelia sana, nimelia mno. Yaani binti kawa mnyonge sana, na yawezekana hata katishiwa uhai, unaweza kusema anatoa ushirikiano, ila kimsingi ameamua kuwa mpole na kuhofia vile kifo hao ng'ombe walichomfanyia au hao wakatili waliomfanyia. Yaani ukatili huu ambao wamemfanyia, kikubwa wengi wanaomba sana wapatikane. Umeona bana, hii video ni ya unyama, ni ya kinyama. Askofu Alonga kuhusu binti aliyepigwa mande au aliyepiga korabo na vijana waliotumwa na bosi wapendwa wa Tanzania. Huyu binti ameeleza anatoka Dar es Salaam, eneo la Yombo Dovya shuleni. Inasadikika ya kuwa alitembea na mume wa mtu ambaye ni mume wa bosi katika taasisi nyeti. Huyo bosi wake akatafuta vijana wanaosadikika pia kuwa ni watumishi katika taasisi hiyo, wakamungilia kinyume cha maumbile, kisha wakamlazimisha aombe msamaha mbele ya kamera huku akiwa anaonesha matiti yake, na wakati huo mmoja wao akimnyonya matiti, na walimlazimisha pia akiri mbele ya kamera vitendo alivyofanyiwa. Lakini vitendo hivyo vya kinyama alivyofanyiwa havikubariki kabisa na jinai. Kwa hiyo Askofu Mwakamula akatoa wito kwa serikali kupitia Wizara ya Ustawi wa Jamii imchukue binti huyo ili imuhifadhi kwa ajili ya usalama wake. Akiwa mahali salama amtaje huyo mwanaume aliyemtembea naye, ili kumjua huyo mke wake ambaye ndiye bosi aliyotuma vijana waliomwingilia kinyume na maumbile, lakini pia kumbaka mbele na kumdhalilisha mbele ya kamera. Pia mamlaka ziuelezee umma hatua zilizochukua dhidi ya wahusika wote ambao ni huyo mke wa bosi na vijana aliowatuma. Sambamba na hiyo, mashirika ya kutetea haki ikiwemo TAMWA waingilie kati jambo hilo mara moja. Tunasisitiza kuwa binti huyo alindwe na aondolewe kwa ajili ya usalama wake. Jeshi la polisi na mamlaka nyingine wasiishie tu kulaani kitendo hicho, bali umma ujulishwe kupitia wizara ya mwenye dhamana na hatua gani zilizochukuliwa tangu kuvuja kwa video hiyo. Haiwezekani jamii ipige vita vitendo vya ulawiti, ushoga na usagaji, lakini watu wenye dhamana ya uongozi wawe wanawalipa hela watu kusudi kuwafanyia watu wengine vitendo hivyo, warekodi video na kuvujisha mitandaoni kwa makusudi, alafu serikali yetu isichukulie hatua jambo kama hilo hapo. So, lakini pia kituo cha sheria na haki za binadamu LHRS kimelaani tukio la kikatili la unyanyasaji wa kijinsia lililomhusu msichana mmoja mkazi wa Makangalawe, Yombo Dovya, wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam, ambaye amefanyiwa ukatili wa kubakwa na kulawitiwa na vijana watano wanaodaiwa ni askari wa vikosi vya ulinzi Tanzania. Umeona bana? Bana, hii kesi ya vijana watano, umeona bana, na binti wa Yombo Dovya, kesi ni kubwa sana. Kusema kweli mimi kama mimi imenichukua masaa 24 kufikiria, kisha sijalaumu chochote, nimemwomba Mungu tu atuepushe na uendawazimu wetu. Ujana ni nusu ya uendawazimu ya kile kiumbe unachokijua kina uchizi wake usiojua, fumba na kufumbua. Wale vijana wanaenda kupoteza kila kitu, hawatalipa deni la mioyo yao, wazazi wao watabaki na simanzi ya kudumu. Lakini pia sifurahii tukio alilofanya, ila naumia tu vijana wenzangu au vijana wenzetu katika umri mdogo, historia itawakumbuka kama maadui wa taifa. Uhuru uliopitiliza kwenye madaraka walionayo ni jaribu la nafsi na kuendelea kujifunza kwa maumivu. Umeona bana. Lakini pia taarifa njema kupitia tukio hili hapa ni kwamba watatu kati ya watano ambao wanadaiwa kubaka na kulawiti wamekamatwa tayari, wakati ambapo shinikizo la kuwakamata watuhumiwa na wa ubakaji na ulawiti watano wa msichana mmoja anadaiwa kuwa mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam likizidi kutoka kwa jamii na makundi mbalimbali ya haki za binadamu kwa jeshi la polisi. Ripoti imetolewa kuhusiana na mwendelezo wa sakata hilo. Kwa mujibu wa taarifa za awali, watu watatu wanaotuhumiwa kwa ubakaji huo imeelezwa kuwa wameshakamatwa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamad Masauni katika taarifa yake fupi iliyotolewa na polisi amewasihi raia kuwa na subira wakati wengine wawili wakiendelea kusakwa. Umeona bana. Msemaji wa jeshi la polisi makao makuu ya polisi Dodoma, DCP David A Misime ametoa taarifa ya tukio hilo wakati akizungumza kwa njia ya simu na mtangazaji wetu kutoka Mega TV Online. DCP David amesema tarehe Tulitoa taarifa za kusambaa kwa video inayoonyesha binti ambaye inasemekana ametokea Yombo Dovya jijini Dar es Salaam akifanyiwa vitendo vya kikatili, na kama jeshi la polisi tumeanza kufanya kazi, tunaendelea na kuwasaka wawili wengine ambao hawajajulikana wako wapi au wamekimbilia wapi. Umeona bana. Taarifa ambayo imeshafika kwa umma ni hivyo, watatu tayari wako mbaroni, wamebaki hao wawili. Lakini pia yule mwanamama au mwanamke ambaye aliwatuma hao vijana, yani ambaye inasemekana kwamba yule binti wa Yombo Dovya alitembea na mume wake na ndipo akaamua kuwachukua hao vijana watano na wale vijana kumteka binti na kisha kwenda kumfanyia kitendo kama hicho. Inasikitisha, inahuzunisha sana sisi vijana wa Kitanzania, hawa vijana wa Kiafrika tunakosa ile tabia ya maadili, kimaadili. Mwisho wa siku tunafanya vitu kama hivyo ambavyo vinakuwa ni nje ya utamaduni wa Mtanzania au Muafrika. Umeona bana. Tupate wasaa kusoma komenti chache za wadau ambao wameonekana kuwa na uchungu mkali sana kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, yani nikiongelea TikTok, lakini pia Instagram, Twitter, Facebook. Kuna huyu hapa Edward anasema tukio la kubakwa na kulawitiwa kwa binti huyo ni la kinyama na linapaswa kulaaniwa vikali. Haki zake za msingi zimevunjwa na hatua kali za kisheria zinapaswa kuchukuliwa dhidi ya wahusika. Jamii yetu haiwezi kuvumilia vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia hasa vinavyoendelea na wale ambao wanapaswa kuwa walinzi wetu. Tunataka haki itendeke haraka na kwa uwazi. Lakini pia kuna DC Mahenga anasema kesi simple tu, aliyetoa amri na wafuata amri wangetendeana wao kwa wao. Baada ya hapo kila mtu akamwage zegi uswazi, gwanda wawaachie wenyekiti mama wazivae. Umeona bana. Shuku yeye anasema kwamba naye alipiziwe na kama vipi nipo tayari nije nimshughulikie ili iwe fundisho kwa wengine wenye tabia kama hiyo. Johnny yeye anakuambia nikiwa kama msemaji wa familia ya dada yetu nasema kila anayeua kwa upanga na yeye atakufa kwa upanga. Popote muwakamatapo leteni Yombo Dovya hapa shule ya msingi, na wao wachezee tumbaku ubaya ubwela. Ye Wasenga anasema kama ni kweli serikali waliofanya hicho kitendo na kutuma kwenye mitandao ya kijamii, basi jeshi letu litakuwa lina vijana wenye uwezo au uwezo mdogo sana wa kufikiri askari anayeweza kufanya uovu kisha akautangaza hadharani. Lakini Sobo anasema hawa wenye D wachukuliwa akili zao, askari wengi ni form 4 feria yani. Tareto anakwambia wangenyongwa tu hadharani kwa huko gerezani sio usalama, watatoroka maana au kutoroshwa. Yeah, kamaanisha hivyo. Lakini pia Justi anasema hii ndio TZ nchi yangu. Kiongozi anatoa ushahidi wa uongo mahakamani bila aibu yoyote au bila kuchukulia hatua yoyote. Lakini Shija yeye anasema kwamba da, nimeona hiyo video inatisha sana, wanastahili kunyongwa kwa kitendo walichokifanya. Lakini pia Justin Maro anasema wekeni wazi na askari wa kesho gani mnaficha ni nini upuuzi hivyo. Komenti yake siwezi kuendelea kuisoma. Lakini kuna Amini anasema ile video inasikitisha sana jamani, anachofanyiwa hadi maji anaomba hadi maji ya kupewa hapewi. Kuna Maina Mzamiru anasema kwa kweli inaumiza sana, binti wa watu kateswa, amemfanyia mchezo mbaya sana mtoto wa watu. Utasema hawana dada ama wadogo zao. Kwa kweli sheria ifuate mkondo wake, mtoto anaomba hata maji wakamnyima, wao ni makatili. Lakini pia Morris anasema yawezekana hiki ni chanzo cha kuajiri watu ambao bado hawajapevuka kimawazo, kiakili, yani utoto mwingi, alafu watu kama hawa wanatuletea laana kwenye nchi yetu pendwa ambayo kila mtu anaishi kivyake bila kuvunja sheria. Bana, komenti ni nyingi sana kwa, lakini na komea hizo chache. Nikukumbushe kwamba hii ni Mega TV Online. Nikaribishe sana kwa wewe ambaye umetembelea kwa mara ya kwanza kwenye hii video yetu au chaneli yetu, pia uweze kusubscribe, yani uwe mwanafamilia wetu kwa kila video ambazo nyingine tutakuwa tunaziweka na kuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata. So bonyeza hayo maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini kwenye comment kabisa, section comment. Weka comment yako pia, umechukulia vipi issue kama hii hapa ya huyu mdada ambaye amefanyiwa vibaya vibaya, yani vitendo vya ajabu, kitendo cha ajabu kinoma noma. Mimi naitwa Mr. Update au msanuaji wa Mega TV Online. Kutakia siku njema na asante sana. Chao, kuwa na sisi ili kukupa habari nyingine na update juu ya tukio hili hapa au mambo ya issue hii hapa.